Ala man wala, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu maalum, ndugu yetu Alhaji Jabir Shekimweli, wilaya Dodoma Jiji, lakini Mheshimiwa mjumbe wa Secretariat, msemaji wa ofisi yangu Sheikh Ahmad Said Basef, lakini katibu wa baraza la mashekhe ya mkoa wa Dodoma na mudiri wa madarisi Zahara Sheikh Bunyamin bin Sheikh Abbas Abdirabbi, Mheshimiwa katibu wetu wa BAKWATA mkoa wa Dodoma, ndugu yetu Ustadhi Hussein Ramadhani Kuzungu, Mheshimiwa Daya na muhadhiri mkubwa wa kitaifa na kimataifa Alhaji Dr. Sule, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya msikiti wa Darul Islamia, lakini pia katibu wake Ustadhi Saidi Panga na naibu wake Alhaji Saidi Umar. Lakini nisimsahau katibu wetu wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania mkoa wa Dodoma, kwa kifupi JUWAKITA, dada yetu Bi Kudra Mwenye Mvua, ambaye nilivyosikia na yeye ni sehemu ya uongozi huu, hongera sana. Lakini katibu wetu wa wilaya BAKWATA ndugu yetu Ahmad Hassan Msuri, ambapo umeshirikiana bega kwa bega na kamati hii ya Darul Islamia kuweza kufanikisha shughuli hii ya leo. Mheshimiwa kadhi wetu wa wilaya na ambaye ndio shekhe wa kata hii Ustadh Salim Burhani Msami, na mwenyekiti wako Ustadh Hussein, na viongozi wote wa kata hii, mashehe wa kata, pasi na kumsahau pia mwenyekiti katibu wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania lakini wilaya ya Dodoma Bi Zabibu Mtoro. Wageni wetu kutoka Zanzibar, karibuni sana bara. Viongozi wa stafu wa Darul Islamia, bila nyinyi leo tusingefikia hapa. Kina Mzee Mkunda, Mungu akubarikini sana. Kina baba, kina mama, niseme tena salamun qaula min rabbir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pia pasi na kumsahau MC, na kuwa MC unasaulika. MC wetu ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa, unajulikana kwa jina la Juvikiba.
Asante.
Kwa hiyo uongozi wa baraza kwa nyanja na jumuiya zake wote umetimia. Ndugu zangu, kama alivyosema msemaji hapa wetu, lakini na mheshimiwa mgeni maalum DC wetu, kwa hapa niliposimama, nimesimama kwa nafasi ya mgeni rasmi ambaye ilibidi tuwe naye, lakini kwa sababu na dharura ambazo zipo nje ya uwezo wake hakuweza kuhudhuria. Naye si mwingine ni Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti, toka programu hii inaanza tayari alisha join kwamba anafika kwa mapana na marefu, na hata nilivyozungumza naye mara mbili mara tatu alikuwa anaijua kabla hajaenda nchini Sweden.
Lakini Mheshimiwa Mufti wakati yuko Sweden alipokea msiba mzito ambao ulimfanya aahirishe safari yake ya Sweden na kurudi mara moja Tanzania kwa kuondokewa na mwenzake sana, mshauri wake sana, mwanawazuoni mkubwa sana, Sharifu Muhsin almaarufu Abu Alama, mkazi wa Kenya Mamburui, na ambaye alikuwa akiendesha chuo cha mwalimu wake Mufti Al-Habib Hussein Badawi pale Lushoto, na yeye ndo alikuwa sahibul makamu, aliachiwa kijiti kile. Mheshimiwa Mufti katika kuahirisha ziara ile ilibidi arudi Tanzania na kwenda Kenya kwa ajili ya kwenda kutoa tazia, yani mkono wa pole kwa wale wafiwa, japokuwa alichelewa kuzika. Na hivi Mheshimiwa Mufti ana shughuli kijijini kwao, nyumbani kwao Korogwe kwa Mndolwa, bado kama siku 3, 4, 5, tarehe 15 na 16, na wageni kutoka sehemu mbalimbali wameshafika ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini pamoja wamefika, yeye hayuko, yuko nchini Kenya. Ndipo akanipigia simu juzi nikiwa mkoani Tanga kuhudhuria hauli ya shekhe letu, mzee wetu, mwalimu wetu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu bin Khamisi Al-Kamadi, ambapo hauli ile imekamilika jana usiku. Akanambia haina budi, watu wangu niliwapenda sana, kuhudhuria na kushiriki nao katika shughuli ya harambee ya ujenzi wa msikiti wenye thamani na wenye ubora wa kiwango ambao ni msikiti utakaoitwa Darul Islamia. Lakini kwa hili nililokuwa nalo, shekhe, na kuomba radhi kwanza wewe, yani mufti kaanza kuniomba radhi mimi kwa niaba ya kwamba nimfikishie radhi hizo kwa kamati nzima ya msikiti wa Darul Islamia, kwa kwamba anaongea yuko Kenya, bado hajaingia hata jijini Tanga, na kama angeingia Tanga asingekosa hauli ya mwalimu wake, shekhe wake, mlezi wake Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, pia kaikosa, ambayo naweza nikasema ile ni muhimu kuliko, lakini pia kaikosa kwa dharura hiyo. Kwa hiyo tu niwaulize ndugu zangu nyote mliohudhuria, je, tumepokea udhuru wa Mheshimiwa Mufti?
Naam, tumepokea.
Bado sijasikia. Kina mama sijasikia. Je, tumepokea udhuru wa Mheshimiwa Mufti? Na je, tuko pamoja naye? Mheshimiwa Mufti amenituma niseme haya yafuatayo. Kwanza, yupo pamoja na sisi, lakini amesema katika kukosekana katika hili, muda wowote atakaojaliwa kuja Dodoma, jueni kwamba ni mgeni wenu nyinyi wanakamati. Atakuja kupatembelea hapa na atakuja kukutana na kamati ya msikiti, pamoja kwamba nitamfikishia taarifa na risala mlionisomea, lakini atakuja kusoma mazingira, atajoin na sisi na atakuwepo, kama tulivyosikia ushauri wa Mheshimiwa DC wetu kwamba hii harambee kwa mujibu wa steji za namna ya ukuaji wa msikiti na jengo la msikiti, basi isiwe leo tumemaliza, kwa maana kila mwaka tuna kanuni ya kufanya maulidi ya Mtume Muhammad, na ndio maana maulidi hii tumechomekea na harambee. Kwa hiyo na maulidi ya mwakani pia iwe na harambee, na mwaka unaokuja kama tutakuwa tukumaliza uwe na harambee. Waswahili wanasema ndondondo si chururu na bandu bandu humaliza gogo, pia vile vile haba na haba hujaza kibaba. Warabu wanasema shay'an fa shay'a hatta yakuna shay'a. Sijui madagaa umenielewa?
Kwamba kidogo kidogo mpaka kinakuwa kitu kizima. Kwa hiyo naamini kwa ushauri huu Mheshimiwa DC tumeuchukua na tunaufanyia kazi, na ndio maana Mtume Muhammad jambo lenye kuchaguliwa, lakini pia vile vile hakujuta mtu ambaye mwenye kutaka ushauri. Kwa hiyo usingekuja, sijui kama haya maneno tungeweza kupata kitu kama hiki. Ujio wako Mheshimiwa DC umetusaidia sana. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana ni mdau wa maendeleo, na ndio maana ana kauli mbiu yake isemayo jitambue, badilika, acha mazoea. Baada ya kujitambua kwamba Dodoma hii sio ile Dodoma hii ya makao makuu ya nchi na serikali, basi si lazima idara na wizara, Mheshimiwa DC, ndo ziwe katika mfumo wa maendeleo, lakini tuna haki kama waumini wa dini zote tuhakikishe hata nyumba za ibada nazo zinakaa katika maboresho bora yenye kuendana na hadhi na heshima ya makao makuu iliyotuletea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kauli mbiu yake hii ya jitambue, badilika, acha mazoea inaendana na kauli ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hayuko tayari kubadilisha maisha ya watu mpaka watu wenyewe wakubali kubadilika. Kama wewe ni maskini, hutaki kubadilika ukaingia katika sehemu ya utajiri, basi utaendelea kuwa maskini. Kama wewe ni mjinga, hutaki kubadilika kuwa ni katika sehemu ya uelevu wenye elimu na taaluma bora, utaendelea kuwa mjinga hivyo hivyo. Na kama wewe ni mtenda maovu, madhambi, katili, mwagaji damu, mnyanyasaji, hutaki kubadilika kuingia katika wema, kuwa wewe upo katika mikono salama, mcha Mungu, mpenda amani, mlingania amani, basi utaendelea kubakia na vitendo vyako hivyo hivyo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hayuko tayari kubadilisha vitendo vya watu au tabia za watu wanazoishi mpaka watu wenyewe wakubali kubadilika. Kwa hiyo slogan hii ya Mheshimiwa Mufti ni slogan ambayo inatutaka tuishi kwanza kwa salama na amani, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kuvumiliana, tuishi kwa kushirikiana, tuishi kwa kujaliana. Bila ushirikiano na kuwa pamoja hatuwezi tukafanya maendeleo kama haya. Haya maendeleo mpaka yanapofikia hapa ni kila mmoja ahisi jambo hili ni la kwake, kama anavyoeleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasad, mfano wa waumini wa kweli katika kupendana kwao, kuoneana kwa upole, kufanyiana huruma ni kama mfano wa kiwiliwili. Idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma, yani kiungo kimoja tu katika kiwiliwili kikiugua, basi mwili mzima unakesha kwa kuugua na kwa homa. Kwa hiyo tuhisi kwamba maendeleo ya mwenzio ndio yako, changamoto ya mwenzio ndio yako. Ndivyo anavyotufundisha Mtume Muhammad. Lakini Mwenyezi Mungu anavyotuambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote na wala msiachane. Ndugu zangu, hakuna kibomoa maendeleo, kidororesho cha maendeleo kama mifarakano, chuki na tabia mbaya. Mifarakano, chuki na tabia mbaya haileti tija ya maendeleo. Siku zote inaleta kubomoa familia, kubomoa udugu na ujamaa, lakini kuleta umaskini na ufakiri. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia kututahadharisha na hayo magomvi, chuki, mifarakano, kwa kusema wala tanazau fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wala msigombane Msivunje amani yenu iliyopo katika taifa lenu, amani yenu iliyopo katika jamii yenu, amani yenu iliyopo katika nyumba na familia zenu, amani yenu iliyopo katika kaya zenu, katika misikiti yenu, nyumba zenu za ibada. Fatafshalu, mtafeli. Mtafeli katika kila hatua ya maendeleo. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu ya umoja mliokuwa nayo dhidi ya adui, awe adui umaskini, awe adui ujinga, awe adui ukatili, awe uadui unyanyasaji, awe uadui vitendo vyovyote vilivyokuwa haramu, basi nguvu yenu itaondoka na hivyo vitendo vyote vitakukabilini. Tushikamane tuweze kufanya maendeleo kwa ajili ya nyumba zetu za ibada, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya taasisi zetu, kwa ajili ya jamii yetu tunazoishi nazo. Ndugu zangu, na mwisho kabisa, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anaunga mkono juhudi kubwa za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na anasisitiza na yeye anaungana na viongozi wa serikali kama alivyoeleza Mheshimiwa DC kuhusiana na swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Tujitokezeni, tuache kulalamika, tuache kujiita tunaonewa. Sisi kila siku wanakuonewa, tutaonea nini? Tujitokezeni, kupiga kura ni halali, kumchagua kiongozi unayemtaka ndiyo demokrasia, na demokrasia kubwa ni ile aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayeshinda apewe, na ambaye hakubarikiwa kushinda asubiri kipindi kingine cha ushindani. Na Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo asiyekubali kushindwa si mshindani bwana. Ndio. Mheshimiwa DC anachomekea sema Yanga. Walillahi alhamdu. Ukikubali kushindwa utakuwa mshindani bora. Usubiri kipindi chako na wewe cha kushinda, utashinda. Kwa Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anatutaka kama viongozi wa dini tuombee dua uchaguzi huu uwe ni wa heri, uwe ni wa baraka, uwe ni wa amani, uwe ni wa utulivu, lakini pia vile vile kuliombea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liwe taifa salama, liendelee kusalimika kama Mungu anavyolisalimisha siku zote kwa kudumisha amani na utulivu. Lakini kuwaombea viongozi wetu ambao wana kazi kubwa. Wao viongozi ni sawa na mti na sisi ni sawasawa na kivuli. Mti ukinyooka basi kivuli siku zote kitanyooka, na mti ukipinda basi kivuli pia vile vile kitapinda. Naomba niseme Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anaungana nasi na ameniambia nitoe nimsemee ahadi yake ya shilingi milioni 3.
Takbir.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ahadi yake ya shilingi milioni 3, na nimechukua namba ya akaunti na nimekwisha mtumia. Kwa hivyo insha Allah tutarajie wana Darul Maarif mtapokea kiwango hicho panapo majaliwa, na pindi atakapomaliza tu harakati zake kwa ajili ya jengo bora na imara litakaloendelea hapa. Lakini pia vile vile naomba mchukue ahadi yetu ya mkoa kama BAKWATA mkoa. Kama BAKWATA mkoa tutatoa shilingi milioni 1. Kama Allah.
Takbir. Takbir. Takbir.
Na mimi binafsi kama kiongozi wa mkoa, kama alivyosema Mheshimiwa DC, nitachangia shilingi 500,000.
Takbir.
Kwa jumla zitakuwa ni shilingi milioni 4 na 500,000. Ile 500,000 pale ili iwe 5 tuiache pale kidogo.
Anaweza akajitokea mtu naye akabutua kivyake. Ile ni ya kumkaribisha mdau yote, basi na mimi nitafanya hivi. Kwa hiyo kupitia BAKWATA mkoa mpaka makao makuu kwa Mheshimiwa Mufti tuna deni la shilingi 4,500,000. Haya niliyozungumza yaliyowapendezeni yachukueni yawe ndio Mheshimiwa kiongozi wetu Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, na yale ambayo hayaja kufurahisheni yachukueni kuwa ni ya kwangu mimi. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati hapa nimepokea kimemo kwamba tunatangaziwa tangazo kongamano kubwa kubwa, kongamano kubwa litakalofanyika katika mkoa wetu huu wa Dodoma, uwanja wa Jamhuri Stadium. Kongamano hilo ni BAKWATA mkoa wa Dodoma ikishirikiana na taasisi ya Islah Islamic Foundation inaongozwa na ndugu yangu rafiki yangu Dr. Sule. Kongamano litakuwa na mazungumzo yanahusiana namna gani ya kukemea mmomonyoko wa maadili. Tunadhani, tunaona, tunasikia siku zote, lakini kutakuwa na dua, wale wenye haja zao, matatizo yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu hali ya kuwa na nyinyi mnayakini kujibiwa. Yoyote mwenye shida zake, haja zake, matatizo yake, basi aungane katika dua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibu. Nadhani kufikia hapa sasa niseme tu nimkaribishe ndugu yangu Dr. Sule na yeye aendelee na harambee ya mwisho kwa wakati mfupi sana, kwa wakati mfupi sana. Yeye ni mtaalamu, nadhani hata dakika mbili hawezi kumaliza. Kiburungutu cha pesa kitakuwa kiko hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Dokta.